Jumapili ya tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka 2020 katika uwanja wa Mkapa, Mkapa Stadium jijini Dar es Salaam, palikuwa na shughuli kubwa kabisa, na hii ilikuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Klabu ya Yanga ilikuwa inajipongeza kwa masuala mbalimbali, kukutana na mashabiki wake, lakini pia kutambulisha wachezaji wake hasa hasa wapya ambao wamejiunga kwa ajili ya msimu mpya wa mwaka 2020 2021. Shughuli ilikuwa kubwa sana, na mgeni rasmi ama mgeni wa heshima zaidi katika siku hiyo kwa maana ya protocol alikuwa ni rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete, ambaye anafahamika kuwa mwananchi mzuri kabisa, shabiki mkubwa kabisa wa klabu ya Yanga. Lakini pia kulikuwepo na watu mbalimbali mashuhuri, kwa mfano wafanyabiashara kama kina Rostam Aziz, walikuwepo pia viongozi wa GSM ambao ndio wadhamini wakuu na SportPesa pia ambao pia ni wadhamini wakuu wa klabu ya Yanga. Lakini pia kwa upande wa burudani palikuwa nasubiriwa na vitu vingi, burudani ya kukata na shoka ambayo imetolewa na wasanii mbalimbali akiwemo Madee na wasanii kama Shilole na wengine. Lakini ifahamike kwamba show kubwa kabisa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu ni ya Harmonize, ambaye ndo alikuwa ni headliner, kwa maana ya kwamba yeye ndo alikuwa msanii wa mwisho kuperform, alafu shughuli zingine zinaendelea. Ikumbukwe kwamba safari ya mpaka kufikia katika siku hii ilikuwa imetawaliwa na shamra shamra nyingi sana, kuanzia yeye mwenyewe Harmonize alipokwenda kufanya sound check, akaenda na helicopter. Sasa leo watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kubwa ataenda na nini katika uwanja wa Mkapa. Muda ulipofika wa Harmonize kuingia, utambulisho ukafanywa kwamba anayefuatia sasa alitambulishwa na Antonio Nugaz. Basi kukawepo na mikwara ya hapa na pale. Mwanzoni mimi na wengine bila shaka ambao walikuwa wanatazama matangazo haya walidhani kwamba Harmonize anaingia na farasi, kwa sababu dakika kama moja hivi baada ya kwamba kutangazwa Harmonize anaingia, kukawepo na vurugu zinaendelea pale za watu wanaingia entrance fulani hivi za mbwembwe. Wakaingia watu wakiwa na farasi wamevalia nguo za Yanga. Basi wengi tulidhani kwamba Harmonize ndo anaingia na style hiyo, lakini baadaye wakaja watu wa mabaiskeli wakatawanyika pale, sarakasi za hapa na pale, bado Harmonize hakuonekana. Ikapita muda kidogo, na nilikuwa naangalia watu waliopo uwanjani pale, walikuwa wakiangalia kila pande ya uwanja, hasa hasa juu, wakawa wanajua tu kabisa kwamba Harmonize huenda akatua juu, kutokea juu, labda kwa helicopter tena. Ilikuwa hivyo, watu walikuwa wanadhani hivyo, lakini kumbe haikuwa hivyo. So ikaja kutokea kwamba Harmonize ameingia kwa mfumo tofauti kabisa, kwa njia tofauti kabisa. Ameingia akitokea katika upande mmoja hivi wa uwanja, kama hapa unapoona hii video. Hapa ndio alikuwa amefunguliwa, anaruhusiwa kwenda sasa kwa kucrawl kwenye ile kamba. Kwa hiyo kuna kamba ambayo ilikuwa imefungwa kutoka upande mmoja wa uwanja wa Mkapa hadi upande mwingine, kamba fulani hivi ambayo ni imara. Harmonize akaingia na hiyo kamba akiwa anajivuta kama vile komando, kwa sababu alikuwa amevalia magwanda yanayofanana na ya kijeshi. Sio kama magwanda ya kijeshi kwa mfano ya jeshi la wananchi hapa Tanzania, magwanda fulani tofauti, lakini ambayo yanaashiria kwamba ni magwanda ya kijeshi. Na mgongoni akiwa na begi hilo ambalo kama mabegi ya kijeshi ambayo kunakuwa kuna vitu mbalimbali kama maji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati akaanza sasa, baada ya kuachiwa, akawa na crawl, akawa na jivuta na ile kamba kuelekea katikati ya uwanja. Sasa hapo ndipo watu wakamuona kwamba oh, kumbe Harmonize anaingia uwanjani leo kwa staili hii. Hapo kwa kunapigwa wimbo fulani ambao wanasema jeshi, something like that. So akawa anakuwa pale na nini, na kwenye mikono of course alikuwa amevalia gloves ambazo za kumsaidia asiweze kuchubuka wakati anajivuta, anatambaa kwenye ile kamba ile. Kitendo hiki kimechukua takriban dakika 5 kutoka pale ambapo aliachiliwa mpaka kufika katikati ya uwanja ili aweze kudrop chini. Alikuwa anaenda, kuna wakati anapumzika. So nilikuwa nikiangalia muonekano wa sura, kwa sababu nilikuwa naangalia Azam TV ambao pia alikuwa anachukua reaction ya watu mbalimbali. Kwa mfano Mheshimiwa Jakaya alivyokuwa na react, na Jakaya alikuwa na tabasamu, na ni kitu ambacho kimemsurprise sana kama wengine walivyokuwa surprised.
Unaona? Ikamchukua muda kidogo. Kuna muda kama kuna kitu kilidondoka chini. Ilikuwa ni kitu gani? Bendera au something, sababu alikuwa ameshikilia bendera yenye rangi za Yanga, kijani pamoja na njano. Alipofika pale katikati akaganda kidogo, lakini ghafla ndo hivyo akadrop. Alikuwa anaanguka pale, lakini kulikuwa kuna watu ambao walimsaidia kumdaka. Na umbali ambao alikuwepo wa ule waya ulipokuwepo ama ile kamba ni umbali mrefu sana kiukweli. Ni umbali mrefu wa kutisha. Kwa hiyo ni risk kubwa sana ambayo hapa Harmonize kaifanya. So alipofika hapo ndo hivyo akadrop kwa kuanguka. Walikuwepo watu ambao wakamsaidia kumdaka, kwa sababu la sivyo angeweza kupata madhara, angeweza kujeruhiwa kabisa. Then sasa katika hiki muda sasa uwanja wote ulikuwa kwenye taharuki, tension. Yani nilikuwa naona kabisa watu wana wasiwasi, nini kitatokea hapa, isije kawa huyu jamaa ameanguka na amejeruhiwa, unaona. Lakini baadaye akaongea, basi uwanja ukalipuka kwa furaha, kwa sababu ikagundulika kwamba hajadhurika, au sio, yuko buheri wa afya. Lakini kikweli kuna muda kabisa mimi mwenyewe nilihisi kwamba huenda kuna tatizo limetokea, huenda labda ameanguka vibaya, alafu ameangukia labda mguu ukateguka na vitu kama hivyo, kwa sababu trust me, kitendo ambacho amekifanya, entrance hii sio rahisi, ni entrance ambayo inabidi ujikatae na take risk. Kwa hiyo hapa Harmonize ame take risk sana. Baada ya kuanza kuongea ile watu wakajua sasa kumbe yuko sawa, unaona, akaanza kutembea ile polepole, uwanja mzima umelipuka, unashangilia na nini. Then akamwambia DJ wake kama ambavyo huwa anasema 7 drop that, ukawekwa wimbo wa kwanza kutumbuiza ambao ulikuwa ni Jeshi. Lakini kitu ambacho kilitokea sasa hapa katika tumbuizo la kwanza ni kwamba Harmonize alikuwa ameishiwa pumzi. Kwa hiyo ulikuwa ukisikia kabisa namna anavyo struggle kuimba huu wimbo, na mind you, kitendo ambacho amekifanya ni cha hatari. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapa vimejichanganya ambavyo vimesababisha pumzi yake iwe na mushkeli, ipate tatizo. Moja ni lazima alikuwa nervous, kwa sababu trust me, katika ile hatua ya mwisho anatua na ile wakamdaka, naamini kabisa mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio sana, kwa sababu lazima alikuwa na wasiwasi mkubwa, na pengine hata mwili wake kidogo ulikuwa labda watu wanatetemeka na vitu kama hivyo, kwa sababu lazima uoga wa kibinadamu ulikuwa umemwingia, na ukizingatia kwamba hiki ni kitu ambacho amekifanya kwa mara ya kwanza. Hivi ni vitu ambavyo vinafanywa na watu ambao wamezoea na wanafanya mazoezi mengi. Sidhani kama hata alikuwa na mazoezi ya kuingia na entrance hii. Kwa hiyo wasiwasi, kuwa nervous, lakini vile vile pumzi ya kwamba hewa kule kuchoka kufanyaje. Kwa hiyo lazima hapa mchanganyiko wa hivi vitu viwili lazima uli affect sauti yake. Kwa hiyo performance ya ngoma Jeshi mwanzoni ilikuwa mbaya, haikuwa nzuri kwa sababu ya kukosa pumzi, na hiyo inaeleweka kwa sababu ya namna ambavyo aliingia. Na muda akapanda kama jukwani hivi, afu akapumzika kuvuta pumzi kidogo, then akavua lile gwanda la juu akabaki na tisheti ya Yanga. Then hapo ndo akaanza ku catch breath, akaanza kupata pumzi vizuri vizuri. Dakika chache baadaye akaipata vizuri, then performance ikaendelea. Akatumbuiza nyimbo mbalimbali, Uno, kushoto kulia na zingine, hizo nyimbo zake hizo akazitumbuiza pale vizuri kabisa akizunguka uwanjani. Mwishoni mwishoni tuliona kwamba vile vile ilibidi atumbuize na Country Boy ambaye of course hakupata nafasi kubwa sana, sababu mwishoni pale ulikuwa ukimsikia MC anamuita Harmonize kwamba muda kama umekata hivi, kwa hiyo inabidi waondoke. Na kwa hiyo Country Boy ameimba kidogo sana, naye of course waka respect wakawa wameondoka. Lakini nini hasa ambacho nimekiona sasa kwenye uthubutu huu ambao Harmonize ameufanya? Kiukweli kwa Harmonize kufanya hivi hajanishangaza sana, kwa sababu nimesha mfahamu kwamba ni mtu anayependa kutake risk. Sababu wakumbuka ile show yake ya Tandahimba, show yake ya kule Mtwara, aliingia na cranes, ndio? Kwa hiyo naelewa kwamba Harmonize ni mtu wa kutake risk na ni mtu wa kutaka kufanya vitu tofauti. Lakini sikutegemea kwamba angeingia kwa staili hii, kwa sababu hii hapa, trust me, sio kazi rahisi, kwa sababu chochote ambacho kingeweza kutokea wakati yupo angani, I'm telling you, ingekuwa ndo mwisho wa career yake. Yani chochote kingetokea, angeteleza, ama kungetokea hitilafu yoyote ya zile nyaya zilizokuwa zimemfunga kiunoni, kufunga kwenye ile kamba, ama chochote ambacho kingetokea akateleza akaanguka pale, kulikuwa kuna kifo pale ama kujeruhiwa vibaya sana, na career yake pengine ndio ingekuwa mwisho leo. Sasa mtu ambaye anaweza kufanya risk kama hii, mtu ambaye anaweza akachukua risk kama hii, unadhani ni mtu wa aina gani? Unadhani ni anauchukuliaje muziki wake, ama anataka upeleke wapi muziki wake? Kwa hiyo hiyo ndo fact ambayo inanifanya nimheshimu sana Harmonize, ule uthubutu wake ambao ameufanya leo. Huo uthubutu ambao mwisho wa siku kama ingetokea hitilafu yoyote ingekuwa story nyingine. Na ndio maana ukipita kwenye comments mbalimbali, kuna comments nyingi sana za watu ambao wanasema mtakuja kufa. Unaona eh? Well, ni kweli inaweza ikatokea hivyo, lakini hiyo inakupa picha gani ya mtu huyo? Unamuelewaje huyu mtu ambaye anachukua riski kama hiyo? Huyu ni mtu ambaye amedhamiria kufanya vitu vizito, vitu ambavyo vinahatarisha maisha yake, as long as anatafuta heshima yake. Alikuwa anataka kuprove kitu leo, alikuwa anataka kuprove kitu pengine zaidi kwa watu wanaomchukia. Umemsikia wakati anatumbuiza mwishoni mwishoni pale, alitupa kijembe pia upande wa pili, na tafsiri inaeleweka kwamba kijembe hicho alikitupa kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz. Hebu msikie hapa alivyosema.
Shangae tatu na vipini mie Makonde chale, waambieni kwa fundisho limegeukia. We fundisho, waambie fundisho limegeukia. Fundisho. Seven, top another one.
Well, unakumbuka Diamond aliandika kwamba katika ile performance ya Jumamosi kule Dodoma alikuwa anakwenda kutoa funzo. Unaona kwamba mwana kulitafuta mwana kulipata, something like that. Kwa hiyo leo Harmonize ameamua kujibu hivyo. So naamini kabisa kwa hiki ambacho amekifanya leo, alikuwa anapeleka ujumbe kwa makundi mbalimbali kwamba wapi anaweza kwenda, kipi anaweza kukifanya, as long as ni kitu ambacho kwake anaamini kitampa faida ama kitampa heshima. Unaona? Kwa hiyo ndio maana ukipita kwenye Instagram sasa hivi, gumzo kubwa kwenye hizi pages za Instagram za media kubwa na za media za huko huko mtandaoni kwenye Instagram, video ya huyu jamaa akiingia kama komando kwenye uwanja wa Mkapa ndio zimesambaa, ndio limekuwa gumzo la leo. Kwa hiyo amefanikiwa kuweza kuteka hisia za watu, kuteka gumzo la mtandaoni, gumzo la sehemu mbalimbali. Kwa upande huo amefanikiwa sana. Lakini nadhani kuna marekebisho ambayo pengine kama anahitaji kufanya next time ni hivyo kwamba hiki ni kitu ambacho kikweli kinahitaji mazoezi, kinahitaji muda kujiandaa, kinahitaji pumzi ya kutosha, na vile vile labda tafute namna nyingine nzuri ya kuto perform immediately baada ya kutua. Unaona, kwa sababu alichokifanya alihitaji ku catch breath kidogo, kupata pumzi kidogo ili aweze kupata ile stamina yake kama kawaida na kuweza kuimba vizuri. Alihitaji kufanya labda activity nyingine tofauti ambayo sio kuimba immediately. Labda kwa mfano, kwa sababu alikuwa na dancers wake pale ambao of course sio wake wa siku zote, amewachukua, amewahaya kwa ajili ya siku ya leo, sababu dancers walikuwepo wa kike ambao wamevalia njano, walikuwa upande wa stage nyingine, lakini pia wa kiume walikuwepo, walikuwa wamevalia vest kama za kijeshi, pia walikuwa upande wao. Kwa hiyo nahisi labda alihitaji kutafuta namna nyingine ya sio kuimba ili pasiboe sana pale uwanjani, kwa sababu nadhani alianza kuimba immediately kwa sababu alikuwa ashafahamu kwamba nimechukua muda mrefu sana mimi mpaka kuingia uwanjani. I mean, unakumbuka baada ya kutambulishwa kulikuwepo na delay kubwa sana hapa katikati. Wale watu walioingia mwanzoni tukajua kwamba labda ameingia na farasi, na baadaye ile dakika 5 nzima ya kuingia uwanjani yeye kwa kutumia kamba na mpaka kutua na mpaka kuimba. Kwa hiyo kulikuwa kuna delay fulani hivi, na pengine akahisi kwamba well, watu watakuwa washakuwa bored sasa hivi, kwa hiyo acha nianze kuimba immediately, na kumwambia DJ wake DJ7 drop that. Unaona? Kwa hiyo nadhani hiyo pia imemfanya aanze kuimba immediately. Lakini next time nadhani kama ambavyo nimesema, anahitaji kuwa na kitu cha tofauti ambacho haki involve kuimba, wakati anaitafuta ile pumzi yake, basi kuna jambo lifanyike pale na yeye akiwepo kuzuga hapa na pale, halafu ndio anaanza kuimba ili aweze kuwa amekwisha pata pumzi ya kutosha, amepumzika vya kutosha na kuanza kutumbuiza hapo kwa papo. Niseme tu kwamba Harmonize anatengeneza historia yake mwenyewe pia. Na kiukweli kwa muziki wa Tanzania kuweza kupata attention ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana kama hautochukua risk. Leo hii Harmonize amekuwa akizungumziwa sana kwa sababu ya back to back events, ya vitu ambavyo anavifanya, risk anavyovifanya, vitu anavyopost, vitu anavyoongea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo naona kabisa kwamba kama wasanii wengine pia ambao huwa hawapo katika mazungumzo ya watu, wasipokuwa na moyo huu wa kuchukua risk, itawafanya waendelee kuwa wasanii wa kawaida siku zote. Sababu huyu jamaa kwa hiki ambacho anakifanya anatengeneza ukubwa. Whether unampenda, whether humpendi, ndivyo ambavyo inakuwa. Kwa sababu tukio hili ambalo amelifanya leo, pamoja na kwamba halikuwa perfect sana, pamoja na kwamba halikukamilika kwa ustadi wa mwisho kabisa, au sio? Lakini ile risk ambayo ameonyesha leo inatupa picha ya kumuona huyu jamaa kwamba amedhamiria na hataki mchezo kwenye sanaa yake. Kwa hiyo yuko tayari kufanya jambo lolote hata ambalo linahatarisha maisha yake. Nadhani hicho ndio kitu ambacho leo amekiprove Harmonize. Na kwa wale ambao wanamchukulia poa, wale ambao wanamdharau, well, I think deep inside katika mioyo yao wanaelewa kwamba the boy is not playing. Mimi nampa salute sana Harmonize kwa risk hii ambayo ameifanya leo, na kikweli naamini kuna vingi sana ambavyo watavifanya kutetea ugali wake, kutetea status yake na vitu kama hivyo. Kama mtu ambaye nimefuatilia safari yake mpaka hapo amefika, naweza kusema kwamba nampa pongezi sana kwa riski hiyo ambayo ameichukua leo. Naamini kuwa kuna mambo mengi sana ambayo amedhamiria kuyafanya kwa ajili ya kuipa industry ya Tanzania burudani, lakini pia kuchangamsha game na vitu kama hivyo, au sio? Nikuachie wewe pia uniambie wewe unaonaje kile ambacho amekifanya leo. Kitu gani kimekufurahisha? Kitu gani ambacho ungependa kumshauri? Kitu gani ambacho ungependa kukisema kuhusiana na tukio zima hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.